Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema. Leo tuna ndoto zinasema au ndoto tatu zinazosema kwamba wewe na familia yako mmefungwa, mmetekwa na wachawi na waganga na falme na mamlaka. Kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6:10 mpaka 18, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini soma kitabu cha Isaya 42:22. Maandiko yanasemaje? Labda tujikumbushe. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye kifungo, wala hakuna mtu aokoaye. Kwa nini hawa wamefungwa? Kwa nini Yakobo amefungwa? Kwa nini Israeli amefungwa? Kwa sababu tumemwasi Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia asilimia kubwa mkono wa Mungu haukupunguka ili usitusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini Yesu Kristo amedhihirika ili aziharibu kazi za Ibilisi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari ule wa 38. Lakini ukisoma Isaya 61 anakuambia Roho wa Mungu yu juu yangu ili amenipaka mafuta niwakomboe watu, na ndo Yesu Kristo mwenyewe. Sasa unapoona ndoto hizi tatu, unahitaji Bwana kukomboe. Unahitaji nguvu zake, unahitaji neno lake, unahitaji kuishi maisha matakatifu, unahitaji kuomba rehema na kuacha uovu, unahitaji kuanza kumkimbilia Mungu na kumpa thamani kwenye maisha yako. Kabla ya kuenda kukombolewa, kuomba ukombolewe. Na maana ukiwa kwenye vifungo vya uovu hutaki kuviacha, unaweza kuombewa miaka nenda rudi hadi nywele zitoke kwa kuwekewa mikono, lakini bila matokeo. Lakini ukianza kujua ni wapi umejikwaa mbele ya Mungu, ukaanza kujirekebisha, hiyo ni safari ya kwanza kubwa ya kubadili mfumo wa maisha yako. Sasa basi, ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unajiona uko polini. Kuona uko polini ina maana uko katikati ya msitu na haujui utokeje. Muda mwingine upo wewe au upo na familia yako, basi jua mmetekwa na mpo mateka na adui anataka akumalize. Ina maana hujui utokee wapi, uelekee wapi. Na muda mwingine unakuta uko porini na hauoni njia yoyote ya kutokeza. Na muda mwingine unashangaa umezingirwa na wanyama hatari labda wa porini. Basi jua kwamba umetekwa, lakini pia umewekwa chini ya ulinzi wa wachawi na waganga ambao wanataka kukudhuru au kukuumiza, au mizimu au maroho ya manabii wa uongo. Lakini mbili, ni ndoto unashangaa upo katikati au mpo katikati ya bahari au ziwa na hamwezi kutoka. Ya masheke remere masakayaba. Ndugu yangu, rafiki yangu, kama unajiona wewe na familia yako au wewe mwenyewe upo katikati ya bahari, maji mengi, kwenye ziwa, maandiko yanasemaje? Mjapopita katika maji mengi hayatowaghariki. Sasa unakuta amekugarikisha, upo mnazama sasa. Kumbuka shetani alirushwa chini ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo ndio maana ushirikina mwingi na iko mbingu na iko kuzimu kule kwenye bahari. Ndio maana na bahari siku ya mwisho itatoa mauti wake, wachawi wake na mizimu yake, kwa sababu wengi wameuawa wako kuzimu ya baharini. Sasa ukiona hivyo basi jua upo mateka. Tatu, mpo kwenye foleni barabarani, mbele kuna magari, nyuma kuna magari. Na muda mwingine ukiangalia mbele kabisa unaona taa nyekundu ya kusimama au ya kustop. Basi jua mpo hatarini, mpo kwenye vifungo, hamfurukuti. Wengine pia unaweza kujiona upo kwenye kajengo, labda umeingia na unashangaa milango yote imefungwa, au unashangaa hakuna mlango na upo ndani ya jengo. Basi jua upo mateka. Au wengine wapo kwenye fence, umezungushwa lakini hakuna pa kutokeza. Muda mwingine umeweka kule au upo kwenye shimo na hauwezi ukatoka, hauna amani, huna furaha. Hayo yote ni mandoto au ni ishara ambazo Mungu anakuwa anazungumza na wewe kwamba wewe ni mateka. Sasa lazima uangalie, wengine ni mateka wa dhambi, lakini wengine ni mateka wa matendo mabaya. Wengine tumetekwa na maadui bila kujua. Wengine ni mateka kwenye kazi au marafiki au ndugu ambao hatukujua wamefanya nini kwenye maisha yetu.
Sasa ndio maana kwenye maisha yako lazima uanze kujifanyia tathmini. Hivi ni nini chanzo cha haya? Kwa nini hili Mungu amenionyesha? Ndio maana usikimbilie tu kuomba juu ya ndoto. Tafakari kwanza. Mungu anasema nini? Nini kinachoendelea kwenye maisha yako? Kwa nini Mungu akuletee ndoto ya hivyo? Ukianza kutafakari hayo, unaanza kupata majibu ya kile ambacho Mungu anamaanisha, anataka uchukue hatua. Ukifanya hivyo, unaweza kuona matokeo na Mungu atakusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.